Malango ya masaa haya ninaamuru ewe alama ya uvimbe, uvimbe hauna mamlaka tena ya kubaki hapo, hauna uhalali wa kubaki kwenye tumbo lake, na hiyo alama iliyobaki ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamuru hilo tatizo la kwenye kizazi likauke kuanzia sasa. Ewe damu unayetoka kinyume na mapenzi ya Mungu, ninakuamuru kauke kuanzia sasa, kauka kuanzia sasa, kauka kuanzia sasa. Namtangazia mama huyu sawasawa na Mathayo 12, mwisho wa msiba, mwisho wa msiba, mwisho wa msiba wake, mwisho wa maumivu makali, mwisho wa msiba kwenye eneo la kizazi, kwenye eneo la kizazi, kwenye siku zake. Na itakasa siku ya hedhi, na itakasa siku ya hedhi, na itakasa siku ya hedhi, na ibariki siku ya hedhi. Nafuta laana zozote zilizotamkwa siku ya hedhi kwa jina la Yesu. Hayo maumivu kuanzia leo ondoka na usikae tena katika jina la Yesu. Na itakasa siku ya hedhi. Uchawi wowote, uganga wowote uliofanyika ili kuharibu siku zake, kwa jina la Yesu ninauharibu, ninauteketeza, ninaulaani, ninaung'oa kwa jina la Yesu. Ndani ya miezi yote tangu sasa ninaiamuru hiyo siku ya hedhi, hiyo siku ya menstruation, ninaiamuru kuanzia leo, si siku ya mateso, maumivu hayataonekana. Ninakuamuru ewe tarehe, ewe tarehe ya hedhi, ewe tarehe ya menstruation, kuanzia leo ninakuamuru, hautakuwa siku ya maumivu, hautakuwa siku ya mateso, hautakuwa siku ya kuvuja damu iliyopitiliza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaenda kinyume na nguvu yoyote na roho yoyote, mapepo, majini, mahaba, roho zozote hazina nafasi. Kuanzia leo ninalaani michoro yenu, mipango yenu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Antalabakora boskelepelia mahando. Thank you Jesus. Thank you for healing. Naendeleaje?
Nakushukuru Mungu.
Mbona hizi nini wakati tunaomba?
Mwili unanisisimka sana sana tu. Sana.
Amen. Maumivu bado unayasikia?
Hapana.
Yamekata.
Ndio.
Namshukuru Mungu kwa hiyo neema. Umesikia nilichotangaza eh?
Ndio.
Nimeitamkia hiyo siku yako ya hedhi.
Ndio.
Haitakuwa siku ya maumivu.
Amina.
Haitakuwa siku ya mateso kwako.
Amina.
Haitakuwa siku ya kuvuja damu mfululizo.
Amina.
Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo hautaaibika. Hautaaibika tena. Hautadharaulika tena. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ninampa utambulisho mpya kwenye ulimwengu wa roho kuanzia leo. Hataaibika, hatahuzunika, hataiwaza siku hii kuwa siku ya mateso tena.
Amen.
Katika jina la Yesu. In Jesus name. Amen.
Amen. Amen. Asante mtumishi.
Baba, asante kwa ajili ya mama huyu. Tunalitukuza jina lako, maana matendo yako ni makuu, matendo yako ni ya ajabu. Umemfungua kuanzia sasa, hataitwa tena mwenye aibu, hataitwa tena mwenye huzuni, katika jina la Yesu. Raba Santa la Bakori, bali ataitwa Hefsiba, ataitwa Hefsiba, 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 kwa jina la Yesu. Tunajifunika na damu yako takatifu ikanene ulinzi kinyume na roho za visasi. Silaha zao zote ni batili katika jina la Yesu. Tunakupa sifa, heshima na utukufu, Mungu unayetulinda kwa nguvu zako kwa njia ya imani, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.